Kutokana na TP Mazembe ilivyoonekana mbovu, Yanga anaweza akashinda. Anaweza akashinda, haijalishi goli ngapi, lakini Yanga ana uwezo wa kushinda hata goli 2 kwa TP Mazembe.
Yes, karibu na wakati huu nako nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara duru ya kwanza imetamatika siku ya jana kwa baadhi ya virabu ambao vilikuwa na michezo yao ya viporo. Naweza kusema hivyo, Young Africans akafanikiwa kumbamiza Fountain Gate bao 5 katika uwanja wa KMC. Mbele yangu hapa nipo na Kinyago Tabata. Kinyago, Yanga bwana wanazidi kutamba hivi sasa.
Ya, wanazidi kutamba, wanatamba lakini kwa timu dhaifu. Wanatamba kwa timu dhaifu kama Fountain Gate kama unavyoiona. Kwanza mshambuliaji wao, yani kwanza changamoto, yani Fountain Gate ukiangalia takriban msimu raundi ya kwanza tu wamesharuhusu magoli 32. Sasa ndio unatakiwa ujue kama hii timu inagombea nini? Inagombea ubingwa au inagombea walau nafasi za juu au inagombea isishuke daraja. Mimi ninavyoona mtazamo wangu hadi sasa Fountain Gate inagombea isishuke daraja kwa sababu ukiangalia ukipiga mahesabu kwa pointi 32 ina maana kila maximum madogo kila mchezo imeruhusu goli 2. Kila mchezo imeruhusu goli 2, ina maana hakuna timu hapo ambayo inapambana. Tunaweza kusema timu ligi bora, ligi ya moto, lakini naweza kusema ligi ya moto kwa baadhi ya timu. Baadhi ya timu ambazo zinapambana kuchukua ubingwa au zinapambana zisishuke daraja, lakini kama Fountain Gate ni changamoto sana. Okay, kama unavyoona jana mechi imeisha, unakuja tangazo moja kwa moja kwamba inatakiwa na benchi lote liondoke. Ina maana walishaona kabisa kwamba kuna shida. Ukiangalia hata Fountain Gate wanavyocheza, kama ule ni mshambuliaji wao anaitwa nani yule? Yaani hapambani, anaacha mpira. Sijui kashaona kwa sababu dirisha dogo ndo hili, sijui Yanga washamtangazia tayari kuna chochote, usipambane. Angalia jana wameruhusu magoli mengi sana ambayo yani kwa mchezo haraka huwezi kuona mchezo unavutia. Yaani mvua yote ilikuwa ni kwao. Na sio mechi ya jana tu. Ukiacha mechi ya jana, mechi iliyotoka kupita ile, ukiangalia mechi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison hawana mwalimu.
Ndio.
Hawana mwalimu. Ukiangalia shule gani ambayo ina
Lakini Kinyago, Young Africans wanakwambia bao 5, ukisema Fountain Gate wamekula bao 5 kwa sababu wao ni wabovu, hata nyinyi Simba ambao mnajiona mpo ngangali mlifungwa nazo 5. Ukiangalia katika mitandao yao mbalimbali ya kijamii wanaendelea kutamba, wanakumbukia kumbukizi wanafanya.
Ya, Simba tulifungwa kweli goli 5, lakini sio safari hii, ni msimu ulioisha. Sio safari hii, ni msimu ulioisha ambao Simba tulikuwa tuna supermarket wengi ambao tuliachana nao na sasa tuna wachezaji. Kama wanaweza wakatamba tuone raundi ya kwanza tulikutana walitufunga goli ngapi? Zaidi zaidi goli moja na goli moja la refari ambalo mpira ulishatoka, wao wakaambulia goli moja ambalo linaweza kusema lilikuwa la refari sio la kwao. Kwa hiyo mimi na mtazamo wangu mkubwa kwa wao wasitambe. Yanga bado kweli inaanza kurudi, lakini bado. Kwa nini nasema bado? Tuna michuano mikubwa ya ligi wana michuano wao mikubwa ya ligi ya mabingwa, uone kama Yanga ina safari, kwa sababu kwa haraka haraka tupo kwenye ligi ya mabingwa Yanga raundi ile ya kwanza wameambulia pointi moja ambayo moja kama moja kwa Kongo ugenini. Wamekutana na Kongo ambao kama mimi niliona mtazamo wangu niona Kongo itakuwa ya moto sana, itawasumbua sana Yanga. Ndivyo sivyo? Nimeenda kuona Yanga anaenda kucheza pale, Kongo inaomba mpira uishe. Kongo inaomba mpira uishe. Hadi Yanga amekuja kusawazisha lile goli, wana Kongo wote wanabaki wanashangaa kwamba hey, imekuwaje? Nimeshangaa TP Mazembe ilivyokuwa imepoteana kiasi kile. Kwa hiyo na pia sitashangaa kuona TP Mazembe akaja hapa Benjamin Mkapa pena akafungwa na Yanga, kwa sababu TP Mazembe imekuwa mbovu kiasi kwamba basi hadi wa Kongo mwisho wa siku wanaamua waache kushangilia tena TP Mazembe waje washangilie Simba. Hadi sasa Yanga anaweza akashinda kwenye huo mchezo, lakini kwenye safari ya ligi ya mabingwa Yanga anaweza akaambulia, anaweza akaondoshwa kwa pointi 4, kwa sababu kama ishachukua pointi 1 kwa Kongo na hapa Kongo akija akijichanganya, labda kama ataamka, kwa sababu hadi sasa bado kalala.
Ndio.
Kama atajichanganya Kongo, akijichanganya tena hapa atafungwa tena. Akifungwa Yanga anakuwa na pointi 4, ndo safari bye bye inaishia hapo, kwa sababu huwezi ukasema Yanga akaenda kwa Al Hilal Sudani akaenda akachukua pointi 3 kwa Al Hilal au pointi 1, hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Mimi Kinyago nakataa, kwa sababu Al Hilal alikuja hapa Benjamin Mkapa akacheza na Yanga, alikuwa anaamua tu amfunge Yanga magoli mangapi, lakini tuliona mpira wa miguu unatakiwa uheshimike. Yanga alikuwa mbovu kinoma, na tuliona kabisa hii Yanga ni mbovu sana, sababu ilishafungwa na Azam, ilishafungwa na Tabora, wazee wa Askari, na bado ikazidi kupoteana kwenye ligi ya mabingwa, imeburuzwa na Al Hilal, imeenda kuburuzwa na Waarabu kule. Kwa hiyo zaidi shai inaonyesha kwamba Yanga bado kama wameshinda hizi mechi za ligi kuu takriban tatu hizi sijui tatu mathalan, wameshinda goli 4-4, mara jana wakamuokota mtu kwa goli 5. Bado isitoshe kusema Yanga kwamba wako tayari wako fiti, hapana. Kwa saizi tu ligi kuu imesimama, tunaenda ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo Kinyago, huwaoni Young Africans wakifanya vizuri katika mchezo wao wa tarehe 4 katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo watakuwa nyumbani? Yanga hii ya Saidi Ramovic ambayo inaonekana hivi sasa kuwa vizuri kweli kweli, wenyewe wanakuambia ile gia ya 5G tayari imeshaanza kuwaka.
Naweza sema wanaweza wakafanya vizuri kwa Kongo kwa sababu Kongo wameshakutana. Yanga na Kongo wote, yani wote hamna kitu, wote hamna kitu. Yaani saizi TP Mazembe wabovu sana, Yanga wenyewe wabovu sana. Yaani ndio maana nakwambia Yanga anaweza akamaliza mashindano yake akatolewa chapu kwa pointi 4 kama atachukua kwa Kongo hizo tatu, kwa sababu Kongo na yeye wote wamekutana wote wabovu. Lakini safari ya Yanga kwenda ligi ya mabingwa kuzidi kusogea au kuchanja mbuga au kwenda kumsumbua Al Hilal kwake na wale Waarabu wote kwenda kumsumbua kwake, hiyo nafasi Yanga hana, ni ndogo mno. Hana uwezo wa kupata hata goli ugenini, hana uwezo.
Hana uwezo.
Hana uwezo kwa sababu kwa performance ya Yanga inayoonekana hii
Yanga hii inayoonekana Dube amekuwa wa moto kweli kweli.
Yanga hii ya Dube wa kuombewa, Yanga hii ya Dube wa kuombewa,
Na kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga nakwambia yale maombi baada ya Dube kufanyiwa maombi, mapepo yamehamia upande wa pili.
hakuna kitu kama hicho. Mimi naweza kusema kwanza nimeona kuna watu wana roho zao sijui nyepesi sana. Walivyoona Dube kafanywa maombi tayari anaanza kufunga kila goli. Tayari watu wanaacha shughuli zao wanaenda kwa mchungaji. Bwana mchungaji, sisi tuna shida, sijui mimi sina mke, sijui na nini. Kila mtu anaanza kwenda kwa mchungaji baada ya kuona Dube kaombewa na anaanza kufungwa. Mimi naweza kusema mpira wa miguu tuheshimu. Dube alipitia kipindi kigumu ambacho Dube mchezaji mzuri, hana shida yoyote, lakini kwenye mpira kuna vipindi vya raha na kuna vipindi vya shida. Dube amepitia kipindi hicho cha changamoto za hapa na pale, lakini naweza nikasema ameanza kufunga na ataendelea kufunga kama atakutana na hizi timu zake ambazo zina shida kama hizi za kina Fountain Gate, JKT Tanzania, sijui nini, no, sio JKT Tanzania, sijui Tanzania Prison, timu kama hizo. Lakini atakuja kukutana uwezo wa Yanga au Dube kuja kufunga kwenye michuano mikubwa hii ya ligi ya mabingwa, kuja kuonana na timu kama Al Hilal ambayo ina mbinu. Ibenge ana mbinu nyingi sana za kucheza na mpinzani, ana mbinu nyingi mno na anajua kabisa hadi saizi Ibenge amefuzu, lakini
Ibenge. Unamuona Young Africans akifa ngapi?
kwa
Kwa Ibenge.
Ibenge ataenda, Yanga ataenda ugenini.
Ibenge.
Ataenda ugenini Yanga, lakini mchezo ambao wa karibu ambao tunautazama zaidi,
Kwa hiyo Yanga atashinda siku ya Jumamosi.
anaweza kashinda kutokana na timu ambayo anakutana nayo. Kama hivi
Unamuona Yanga akienda kumfunga ngapi TP Mazembe?
kutokana na TP Mazembe ilivyoonekana mbovu, Yanga anaweza kashinda. Anaweza kashinda, haijalishi goli ngapi, lakini Yanga ana uwezo wa kushinda hata goli 2 kwa TP Mazembe.
Unamuona?
Jinsi TP Mazembe ilivyoonekana ina shida. Lakini safari yake ya kushinda anaweza akashinda kwa TP Mazembe basi, lakini sio kwa timu nyingine tena ligi ya mabingwa.
Tutoke hapo Kinyago, tuelekee katika timu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa hivi sasa mnajiandaa kuelekea kule Tunisia katika mchezo wenu mwingine wa ugenini dhidi ya CS Sfaxien ambao mlitoka kushinda nao hapo bao 2-1, kama kumbukumbu zangu sitakuwa ziko sawa. Kwa mujibu wa afisa habari wenu wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema mnaenda kuvamia Tunisia. Mara ya mwisho katika ule mchezo kuna vurugu zilitokea, na kwa taarifa ambazo zilizotolewa kwamba CS Sfaxien wamefungiwa kule kuingiza mashabiki wake. Unaenda kuwa mchezo wa aina gani haswa?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Waarabu wakiwa kwao wana hatari, na pia Simba tukiwa sisi Simba tukiwa tunahitaji jambo letu tunakuwa tuna hatari. Naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini pia mchezo utakuwa mzuri. Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, wote watakuwa wanaelekeza macho yao kwenye mechi ya Simba kwa sababu waliona kilichowakuta Waarabu hapo Benjamin Mkapa, hadi Waarabu wakaanzisha fujo za hapa na pale hadi vikafikia hatua sisi mashabiki ambao wana roho nyepesi wakaamua Viti na kuanza kurusha viti, sio kung'oa, kuchukua viti na kuanza kurusha, kwa sababu nikisema kuchukua kuna tafsiri ya kung'oa na kuchukua. Unajua kung'oa ni kitu ambacho kimesimikwa, kiko stili, unahangaika kuking'oa, ila cha kuchukua kama vile ambavyo vimeshafika hatua, vimeshapigwa na jua kwa muda mrefu, vimeshang'oka vyenyewe, unafanya kuchukua. Ndo watu kutokana na hasira zao za hapa na pale, kila mtu na hasira yake akaamua kuchukua na kuanza kurusha. Lakini zaidi shai inaonyesha mchezo utakuwa mgumu. Simba sisi tumejiandaa vizuri, tumetoka kucheza mchezo back to back, back to back, hatujapoteza hata mchezo mmoja kwa hapa katikati, lakini naamini kabisa tuna morali ya kutosha, wachezaji wana morali ya kutosha. Sisi mashabiki pia tuna morali, tunazidi kuwaanikiza wachezaji wetu wakapambane. Viongozi wetu wa Simba bila kuwasahau msemaji wa CAF Ahmed Ally na uongozi wa Simba kwa ujumla wanafanya kazi kubwa, wanaendelea kupambania Simba. Kwa kama shabiki naamini kabisa tunasafiri ndani ya siku hizi mbili, kesho kesho kutwa mathalan tunasafiri kwenda kuvamia kule kama ulivyosikia kwa msemaji wetu.
Ndio.
Bila shaka tutaenda kuvamia, tutaenda kucheza mpira kweli kweli, kwa sababu sisi malengo yetu tuzidi kuchanja mbuga, tusiishie hapa. Kwa hiyo kama hivyo tunaongoza kwa alama 6, tuna takriban alama 6 kwenye grupu letu.
Ndio.
Yupo mmoja tu ambaye tumemshusha, lakini wengi tumetop kwenye alama 6 pale. Naamini kabisa Simba mchezo tunaofuata tutaenda kufanya vizuri, tutasogea, tutachukua hizo point 3 muhimu na tutarudi nazo Tanzania.
Kinyago, ukitazama msimamo wa kundi lenu, takriban timu tatu mkiwepo na nyinyi zote zina alama 6. Matumaini yanatokea wapi ya Simba kuendelea kufanya vizuri wakati CS Sfaxien wanatamba kuutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani kwa mujibu wa mwalimu wao?
Simba sisi kwa nini tunatamba? Kwa sababu sisi Simba tunaunguruma popote pale. Tulishaenda kunguruma Misri, tulishaenda kunguruma Morocco. Kwa hiyo safi kabisa, hatuna shida. Sisi tushazoea Waarabu, sio Waarabu kwetu kama kuku tu, kama kuku wengine. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kunguruma hapo, kwa sababu kwanza tunapongeza kwa sababu walitufanyia fujo hadi saa hizi hakutakuwa na mashabiki. Kwa hiyo wataenda kukutana wachezaji kwa wachezaji. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna mchezo mkubwa na mgumu. Naamini kabisa kutokana na maandalizi yetu kama Simba, fitness zipo za kutosha, zimefanyika takriban siku kadhaa hizo, wachezaji wamepambana vya kutosha. Naamini kutakuwa kuna mchezo mzuri na Simba tutashinda. Tuna malengo yetu makubwa. Kikubwa ni waombe wachezaji wakajitume, kwa sababu wana mashabiki wengi ambao wanawasupport kwa namna moja au nyingine. Sisi tuna ambao tunapambania, tunaipenda Simba yetu, tunaomba wachezaji wetu wakapambane, kwa sababu tunaenda ugenini na wajue kabisa wao wamesajiliwa kwenye michuano ya maligi ya mabingwa na shirikisho kwa ujumla. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kuwasajili wachezaji hao kwa sababu ya kuja kuitumikia Simba, kuifanyia vizuri, kuiletea kombe ikiwezekana la shirikisho au ligi ya mabingwa.
Ndio.
Kama tumedondoka kwenye ligi ya mabingwa tu kwenye shirikisho, kwa hiyo na matumaini makubwa kama Simba, kama shabiki lialia, wachezaji wetu watatuonyesha walichojaliwa, kama akina Mpanzu, akina Ateba, bila shaka kumsahau Shabalala ambaye anafanya kazi kubwa, Bwana Kibu Dennis ambaye anapambana anafanya kazi kubwa.
Ndio. Ndio.
Naamini kabisa tutafanya vizuri siku ya tarehe ngapi hiyo ambayo tutaenda kucheza nao au wapinzani wetu.
Ndio.
Tutafanya vizuri. Kwa hiyo kama shabiki niwahakikishie wana Simba wenzangu na Watanzania kwa ujumla, Simba iende kuuza sura kule ugenini Uarabuni, itaenda kuchukua point 3, inaenda kupambana, tuhakikishe point 3 tunapata na tunarudi nazo Tanzania safi kabisa, tunavimba. Wa kuisafirisha Simba, wa kwenda kuisupport Simba kuisafiri, tutaenda kuisupport airport na kisha inaenda bila shaka itaenda kurudi na point 3 na tutaenda kuwapokea, tutarudi kuendelea na maandalizi ya ligi yetu.
Kinyago, tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi zimeanza kuwa ni nyingi kweli kweli, majina pia yanatajwa ya wachezaji wazuri kuhusishwa na vilabu vikubwa ndani ya Tanzania. Miongoni mwa jina ambalo kwa hivi sasa linazungumzwa kwa kasi ni mchezaji kutokea Uganda pale katika timu ya Vipers. Hapa namzungumzia Allan Okello, ana umri wa miaka 20, ni namba 10. Anahusishwa sana kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kuja kusaidiana majukumu pamoja na Jean Charles Ahoua. Unafikiri usajili huu ukifanikiwa mtakuwa mmeramba dume na kutengeneza nafasi nyingi kwa washambuliaji wenu?
Ya, mimi naamini tunaanza toka, inategemea kwa sababu tetesi kipindi hiki lazima zitakuwepo nyingi za kutosha, lakini nimemsikiza coach wa Simba anasema atafanya mabadiliko kidogo kwenye ushambuliaji au kwenye kiungo na kwenye beki. Kwa hiyo sisi kazi yetu kuangalia uongozi wanasemaje, coach anasemaje, anahitaji nini kwa uongozi wa Simba. Naamini wa viongozi wa Simba watamletea bila shaka na tutawapokea. Sisi kazi yetu kusupport uongozi na kusupport coach atakayempendekeza. Naamini viongozi wetu atatuletea, atatupa matumaini, kwa sababu mchezaji mpya kama unavyoona atakuja hawezi kufika moja kwa moja na kuanza kufanya vizuri. Kama unavyoona Mpanzu Watu wameanza kushangaa kwamba kwa nini kiwango chake kama hakieleweki, lakini hawatambui kama hii ligi ina changamoto zake za hapa na pale. Hawajui kabisa wageni siku zote wanaofikaga hapa lazima wakutane changamoto za hapa na pale ndio waingie kwenye mfumo. Kwa hiyo kama shabiki naamini kabisa Simba itakuja kuwa nzuri na tutazidi kufanya vizuri bila shaka. Kama atakuja mgeni tutampokea, kama wakumwaga atapatikana kutokana na maamuzi ya kocha anavyoona, tutamwaga bila shaka kabisa. Yeah.
Simba amemaliza duru lake la kwanza mkiwa pale juu kileleni, mkiwa na alama 40. Chini yake kuna Young Africans. Unaona Simba ikimaliza ligi kuu Tanzania bara mkiwa mabingwa?
Nafasi tunayo kubwa kabisa ya kujitetea, tunayo na tunaamini tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu wachezaji wanapambana kila game, tunaona wanapambana, lakini kama unavyojua ligi yetu ngumu, lakini sio ngumu kwa kila timu, ngumu kwa baadhi ya timu kwa sababu wapinzani wetu wana njaa sana, wanacheza sana mechi zetu. Kwa hiyo kama Simba tunaendelea kupambana hao wote. Kwa hiyo tunategemea kufanya vizuri, tunategemea kuchukua point 3 kila mchezo. Kwa hiyo kama shabiki naamini tutafanya vizuri na ubingwa tutauchukua bila shaka kabisa.
Bila shaka.
Yeah.
Joshua Mutale amekuwa akizungumzwa, baadhi ya mashabiki wanamtaka Mutale aweze kuondolewa ndani ya kikosi, lakini kuna wale ambao wanaendelea kumsupport ili mradi abakie ndani ya kikosi cha Simba, huenda hapo baadaye anaweza kuja kusaidia timu. Wewe kwa jicho lako unaonaje Kinyago?
Jicho langu naona Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, lakini bado ana changamoto moja tu ambalo la utulivu. Naamini akiwa na utulivu atatupa matunda. Na bado pia nitaendeleza kumwachia coach kwa sababu coach ndio yuko nao wachezaji wote kwenye mazoezi. Kwa hiyo yeye ndo ana jicho kubwa zaidi la kuendelea kuona wachezaji. Kwa hiyo kama shabiki sitaweza kumaliza maneno, nitamwachia coach wetu na benchi lake la ufundi kwa ujumla na uongozi wa Simba. Wakiamua kumbakisha atambakisha, akiamua kumwacha atamwacha, kwa sababu toka ameanza kucheza tunamuona kweli anafanya vitu vingi, lakini vingi ambavyo havina maana. Ana mikimbio mingi ambayo bado mikimbio yake maana machachari mengi, lakini akifika kwenye 18 au kwenye lango anakuwa hana utulivu. Kwa hiyo kikubwa utulivu. Kama ataendelea kuaminiwa atabaki, basi tumuombee kila la heri, awe ana utulivu, afanye vizuri. Mimi naamini ataendelea kufanya vizuri.
Kwa alipofikia Simba hivi sasa, mna muda wa kumsubiria mchezaji ili mradi aweze kuingia katika mfumo wa mwalimu? Ama mnamhitaji mchezaji ambaye anaweza kuingia kama Leonel Ateba na akafiti moja kwa moja katika kikosi cha mwalimu Fadlu Davids?
Kwa kikosi kikubwa cha Simba hadi sasa mashabiki sisi hatuna muda wa kumsubiria mchezaji, kwa sababu kama mchezaji unajijua kazi yako, ili umependa kuwa mchezaji, ina maana lazima ujue kazi yako. Hata ukiingia kwenye kikosi lazima uonyeshe kitu gani ambacho kimekufanya uje Simba. Ucheze vizuri, kwenye kuna nafasi za kufunga ufunge. Unakosa nafasi una assist au unampasia mwenzio, timu inapata ushindi. Ndio kikubwa ambacho tunahitaji wana Simba au mashabiki. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kusupport maandalizi yote ambao viongozi wanafanya kwa ujumla.
Basi mimi nikutakie kila laheri na kuelekea katika majukumu yako.
Nashukuru sana, asante sana.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.